Kumbe bado upo. Yaani umegoma kuondoka kwenye hii house, bado upo. Wewe nitakupiga na mopu. Hapo hapo. Nitakupiga na mopu. Nitakupiga na mopu. Mtu anapokuambia ondoka, anamaanisha kwamba hili eneo hatakiwi kukuona. Sasa basi, subiria overdose. Subiria overdose. Wewe naona anaongea, wewe hutaki kunielewa. Wewe inabidi uondoke. Wewe inabidi uondoke. Maana naona nimekuambia uondoke hivi hivi unielewi. Sasa unaondoka na mabegi yako, shika. Shika.
Sasa mimi naenda wapi lakini? Eh?
Wapi kwani mimi nimekutoa wapi? Wewe una kwenu, baba yako hayupo, mama yako hayupo.
Lakini Kevo una matatizo gani? Eh? Hebu niambie kosa kubwa ni nini?
Nisikize. Kosa kubwa mwenyewe unalijua. Yaani kosa kubwa wewe mwenyewe unalijua. Ila tu unapenda kujidharaulisha ati kosa langu mimi ni nini? Wewe hapo ulikuwa unakaa hapo unafanya nini? Mtu akikwambia ondoka anamaanisha nini? Hataki kukuona kwenye macho yake. Bwana wewe nisikize, labda nielewe kwa makini. Mimi hapa kipato changu ni kidogo sana. Hata kule ninapofanya kazi nimejaribu kuongea na bosi aniongezee kipato changu lakini kagoma. Yaani kwamba ananiambia nifanye kazi muda mrefu ndo atakuja kuniongezea kipato. Nang'ang'ania pale pale kwa sababu naamini kipato kitazidi. Sasa haiwezekani kipato kile kidogo ninachokipata nagawana na wewe, lakini ninachokikuta mimi tofauti na kipato changu. Hapa unaondoka.
Sasa hapo shida ni nini?
Hapa unaondoka.
Eh?
Yaani shida unaijua. Mimi haiwezekani nikuachie buku kwamba nikute ugali na dagaa. Matokeo yake nakuta ugali na vidali. Narudia tena. Nakuachia buku nikute ugali na dagaa, lakini nakuta ugali na vidali.
Sasa hapo kosa liko wapi? Kwani hujui kama siku hizi maisha kusaidiana?
Wewe kosa ulione?
Mimi sinajiongeza.
Usipige kelele majirani akaja kukusaidia. Hapana, unaondoka dry. Tena unaondoka dry kabisa. Mimi hapa naacha hela ndogo sana mezani, lakini ninachokikuta nikirudi ni tofauti. Kwa nini nikute mapochopocho? Hii hela nyingine inatokea wapi?
Wewe unanionea. Kwani mimi si mwanamke najiongeza?
Ehe, sasa huo mwanamke wako wewe unautumia vibaya. Mshenzi eti mi mwanamke ni nini? Ah, unatoa wapi? Nani? Wewe una ofisi gani wewe vidani?
Kuna kumeki subiri, kuna kuweka taratibu hela kidogo kidogo nadunduliza. Sawa. Zile hela ambazo naweka ndio hizo hizo nazochukua naongezea kwenye mboga. Kwani shida iko wapi?
Aha, sasa hata baba wakati ananiachia hapa aliniambia kuwa makini na mwanamke utakayemuoa. Kwa hiyo mimi wewe nakuachia hela buku, ile buku unaidiscuss unatoa hadi budget. Ah, hapana, wewe utaniua mimi. Wewe utaniingia sumu hii nyumba niache.
Mimi pa kwenda sina kiukweli.
Bado na miaka 24. Na miaka 24. Wewe una miaka mingapi hapa? Na miaka 24. Mimi naomba uondoke. Na kama kuna mabegi sehemu nyingine nikachukue nikupe kabisa uondoke. Yaani uondoke.
Mimi nimetoka kwetu, pa kwenda sina zaidi ya hapa.
Wenye mlanda.
Sasa hata kama wewe pa kwenda una, kwanza nisikize nikwambie.
Jamani.
Usinifanye mimi hapa nani?
Jamani.
Mzee mwenye nyumba.
Nini tena?
Ah, tunaongea hapa kidogo, tunajadili.
Mbona mabegi?
Ah, samani. Nisikize nikwambie. Sawa. Hapa unaondoka. Yaani siwezi nikaja nikagombana na mwenye nyumba wangu kisa wewe mpumbavu.
Sasa mambo gani tunazaliwa?
Aende wapi?
Ah, lazima nikudhalilishe, lazima nikudhalilishe kwa sababu wewe umenidhalilisha mimi.
Aende wapi?
Mimi haiwezekani naacha hela ndogo nakuta vitu bwana Fadhausi. Shikamoo.
Baba.
Huyu hapa.
Mama watoto.
Mama watoto wangu mimi. Huyu ana changamoto.
Naona.
Fadhausi.
Sura yake imesawajika. Sura yake imekaa hivi.
Ehe.
Ni mtu kama ana depression.
Na ana hasira na mimi, ana hasira na mimi na mimi na hasira na yeye. Nitakuchocha mimi hata kidole cha macho. Fadhausi, nisikize nikwambie. Ah, naomba tu nimchoche hata kidole cha macho. Naomba nimchoche.
Mwanamke atakiwi kusemwa, mwanamke atakiwi kusimangwa, mwanamke atakiwi kupaziwa sauti.
Yaani mwanamke huyu, mwanamke huyu.
Yaani hapo majirani wakikusikia kwa unachokifanya tayari umekosea, na sio umekosea kikawaida, umekosea kitamaduni, umekosea na kiinternational, yani ile kitaifa. Anacho huyu unachomfanyia huyu kwa unanyongwa.
Hivi Fadhausi, labda naomba niulize kitu kimoja.
Ni
Mimi ninapofanya kazi, kipato changu sio kikubwa kabisa.
ndio.
Yaani kabisa.
Ungekuwa na kipato kikubwa ungejenga.
Ehe, lakini nimepanga.
Ndio, kwa sababu hela huna.
Sina hela ndio.
Ndio.
Ehe.
Sasa haiwezekani mimi namwachia buku kila siku nikiondoka.
Ndio.
Asubuhi nikitoka naambia bwana buku hii hapa, kama utajishikiza jishikize. Lakini yeye ile 1000 anayojishikiza nikirudi nakutana na wali na vidali. Baada ya ugali na dagaa nakutana na, nisikize kwa makini mzee, nakutana na wali na vidali.
Ndio, ndio. Nani kama mwanamke?
Eh?
Nani kama mwanamke? Sasa kwa unatakiwa useme hakuna.
Hapo nani kama mwanaume?
Mimi nikisema nani kama mwanamke unasema hakuna. Nani kama mwanamke?
Hakuna.
Nani kama mwanamke?
Hakuna.
Apewe maua yake.
Yapi?
Apewe maua yake.
Huyu mwanamke mfitini.
Apewe maua yake. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Maua gani mwenye nyumba?
Bwana mdogo nisikilize. Iko hivi. Wewe umeacha buku. Ili mradi ukute ugali dagaa. Alafu ukirudi ile jioni unakutana na wali vidali. Nani kama mwanamke?
Ndio.
Hii hela akatoa wapi?
Naona.
Hela akatoa wapi? Mimi nataka nikute kama nilichoacha mimi na bado ana budget.
Alafu nisikilize. Hakuna mwanamke anayeweza kukubali hivyo. Yaani kama mtoto wako eti amegoma kutembea ndani ya miezi kadhaa, basi na wewe ndo ile tete unashindwa kumsimamisha, huyo mtoto atakuwa mlemavu.
Msikilize mwenye nyumba.
Wewe nitakuwasha vibao wewe.
Msishane. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusuluhisha. Niko kwa ajili ya kusuluhisha. Kwanza wewe unatakiwa ushukuru mkeo. Kwanza una mwanamke mwenye adabu, una mwanamke mwenye nidhamu, mwenye kufichia madhaifu yako.
Mimi simtaki.
Unajua wewe ndo unalopoka hapa kama unaacha buku. Ila yeye hajakumwambia mtu yote.
Sawa.
Hajakumwambia mtu yote.
Najua.
Sasa kwa nini unalopoka mbele za watu?
Ni yeye ndo anataka mimi nilipoke mbele za watu.
Wewe ndo unalopoka kwa sababu hivi vitu vitakuwa muongee ndani.
Ndani mzee nimeongea naye ndani. Sawa, nikamwambia ndani nilichoongea naye nikamwambia bwana sitaki kukuona, nenda kwenu.
Ndio. Aende wapi huyu?
Kwao.
Wewe umekaa naye muda gani?
Nimekaa naye mimi takribani nadhani mwaka na miezi kama so 6 7 hivi.
Kwa hiyo huyu kwa wakienda anaenda kuongea nini?
Kwao akienda si ndio anarudi kwao kukaa kwa babake na mamake.
Yaani kwamba umemshindwa.
Mimi simtaki.
Sawa, sasa sikiliza.
Ehe.
Hapa mimi nakudai kodi ya muda gani?
Hapa nadhani kama sio miezi miwili mitatu.
Piga vizuri.
Hapa nadhani mitatu.
Ni mitatu mpaka tarehe 18 inakuwa mitatu.
Mitatu unanidai Mpaka tarehe 18 na kwa kodi imeisha inabidi nilipie nyingine.
Tarehe 18 ndio utakuwa ulipe tena kwa miezi mitatu nakudai.
Nilipie. Mimi simtaki bwana.
Mimi nafanya hivi. Wewe kodi nakusamehe.
Eh?
Hiyo kodi ya miezi mitatu nakusamehe. Wewe nakusamehe.
Ah.
Ila unatakiwa utafute chumba kingine.
Yaani sijakuelewa.
Mimi sina kudai kodi ya miezi mitatu.
Ya miezi mitatu ndio.
Nakusamehe. Ila tafuta chumba kingine eneo lingine.
Yaani mimi nitafute tena eneo lingine tofauti na hapa kwako.
Yani hapa unatakiwa wewe uhame. Mimi sina kudai.
Naenda wapi sasa hapo nani mwenye nyumba?
Una?
Mimi naenda wapi wakati hapa ndo nyumbani?
Hapa kwa babako.
Hapa kwako.
Wewe si umepanga? Mimi nimekuchoka sasa mpangaji, sina mazo, unatakiwa uhame. Sina kudai kodi ya miezi mitatu. Hiyo ndio inakuwa notice yako. Kwa mimi wewe nakupa siku hizi mbili za kutafuta chumba na kuhama. Huyu mimi nitakachokifanya na pale nyumbani. Pale nyumbani nitauweka kwanza ajisikize ndani ya siku mbili. Alafu ukihama chumba chako namrudisha yeye aendelee kuishi hapo, kwa sababu huyu sio watu wa kupeleka kijijini.
Sasa huyo aondoke. Lakini mimi hapa inabidi nibaki hapa. Yaani huyu simtaki.
Una si ndio? Na mimi nimekubaliana na wewe, ila wewe mwenyewe una siku hizi za kutafuta chumba sehemu nyingine. Alafu wewe ukishamaliza sasa, ukishapata chumba sehemu nyingine, wewe si umeachana na huyu, huyu anakuwa yuko single, kwa kile chumba chako anakaa yeye. Simple.
Mzee.
Kijana.
Wewe vua tu begi la mke wangu.
Mkeo kwa ushachana naye.
Vua tu begi la mke wangu. Huyu hapa. Wewe vua begi la mke wangu.
Wewe si unaondoka?
Ndio.
Huyu anaondoka.
Wife, rudi ndani.
Aondoke.
We mzee, kuna kitu nakiona. Mzee, kuna kitu nakiona. Tena wewe unaweza kawa unanizunguka na huyu. Wewe wezekani mimi nakwambia huyu ana makosa inabidi aondoke, wewe unaniambia mimi nina siku mbili za kukaa hapa. Kwa nini?
Yaani makosa yake wewe unatakiwa uyadiscuss yametokana na nini.
Yaani naondoka vipi?
Bila wewe kukosea asingekosea. Yaani kama wewe ungekuwa unaleta vidali, biashara ya kidali wewe usingeikuta. Kwa kodi yangu mimi hapo naipataje sasa?
Rudi ndani. Wewe mzee, mimi nitahama tu. Rudi ndani. Rudi ndani. Rudi.
Sasa kama unatokea unaama.
Rudi ndani. Rudi ndani.
Umesikia? Kevo, kama inatokea unahama, we hama wewe. Usilazimishe kwamba na mtu.